Yeah, mtazamaji wa Bongo Touch bana, mbele yako hapa ni H Baba, mmoja kati ya watu ambaye kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii hapoi, anaendelea kuzungumza mambo yake. Sasa niko naye hapa kupiga naye story kadha wa kadha ambazo huenda wewe unatamani kufahamu, na ikishafanya interview nyingi sana, lakini leo nafikiri kuna vitu ambavyo hujawahi kuvisikia utavisikia hapa. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as a Bongo Touch. Brother H, mambo vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Alhamdulillah. Bongo Touch karibuni, nasema alhamdulillah, karibuni sana.
Dai imekukubali?
Hapana, mimi da imenikubali kwa sababu ya fedha za Wasafi Bet. Fedha za Wasafi Bet ni nyingi, ni kubwa, ni fedha nyingi zimenipa maendeleo yangu binafsi, kwa nawashukuru sana Wasafi Bet kama team. Pia namshukuru Diamond Platnumz Simba sababu mabadiliko ya kila kitu ya huwa yanaonekana, sio maneno wala sio mdomo. Kwa hiyo hii ni kwa uwezo wa Diamond Platnumz, H Baba kafanya mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yake.
Unajua H bana, watu wamekuwa wakikuzungumza vibaya, na mimi nikasema kwa sababu unazungumzwa vibaya, acha tu tuliseme hili. Watu wanakusema kwamba wewe, unajua hizi tabia huwa wanazo wanawake za kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wanaona kama H mbona kama kapotea, alikuwa anamponda Diamond afu then saizi karudi kwa Diamond. Kwa upande wako wewe, comment kama hizi ambazo watu wanakuzungumza as if kwamba umefanya kitendo cha hovyo cha ajabu kuhamia upande wa pili.
H baada ya kutoka wapi?
Si ulikuwa Konde Gang?
Na huyo Konde alikuwa wapi?
Konde si alikuwa msanii wa Wasafi?
Sasa kwa nini alitoka? Sasa wanazungumza nini? Hawana mada. Kila mtu ashatoka sehemu anahamia sehemu nyingine. Ni sawa na wewe umepanga nyumba, huruhusiwi kuhamia nyumba nyingine?
Kwa Konde pale ulikuwa umepanga.
Ndio nakutulia mfano. Huyu aliyeuliza na anayesema ndio umuulize yeye. Alikozaliwa ndio anakoishi. Sasa kuna nini? Mimi niko kwa Diamond Platnumz Simba. Fedha ni nyingi, hela ni nyingi, zinabadilisha maisha yangu. Mimi nitakaa na mtu ambaye ana hela? Ndio nimemaliza. Mimi nitakaa na mtu ambaye ana hela.
Eti wewe ukazungumza kabisa kwamba hii attitude hivi vijiko alitengeneza vijiko vya bei kadhaa na kadhaa, ana pesa nyingi. Leo hii tena unaleta haya
Mimi sema vijiko vya mama ntilie mimi kavizungumzia wapi? Wewe kuwa na adabu. Vijiko vya mama ntilie mimi kazungumzia wapi?
ukasema vijiko vya thamani.
Vijiko vile vya mama mmoja, mama ntilie pale kwa Zena, vile vijiko vilikuwa ni vya ile hoteli. Uliagizwa ubwabwa, vijiko vikawa vinafichwa mpaka mwezi.
Sio kwamba mlinunua vipi?
Hatukununua. Hatukununua. Na designer mwenyewe aliyekuwa ndani designer na yeye alishadhulumiwa sana, kakimbia na yeye.
Sio designer wake tu.
Sio kaisha kimbia. Fedha, malipo.
Kwani H wakati uko pale hela zilikuwepo au wewe tu ndio ulikuwa na kiburi cha kuwepo Konde Gang?
Hazikuwepo. Singekuwepo ningebaki.
Labda wewe unaweza kuwa uliondoka kwa sababu zingine sio za pesa.
Nishasema sababu zangu mimi ni wimbo wa Attitude na nikamaliza kuongea. Hiyo ni mdogo wangu, atabakia kwa mdogo wangu. Lakini ukweli lazima tuongee ukweli. Fedha ya Attitude sijawahi kulipwa hata shilingi 100. Nimeondoka na nilipoondoka zangu nikarudi zangu Mwanza nikatulia. Bwana Simba akaja akasema, kakaangu yule bwana lengo lake labda alikuwa zuri, ni kama kukuzalilisha fulani, lakini we ni brother ambaye tunakuheshimu sana na heshima yako ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo Simba atakiwa aheshimike na aheshimiwe kwa alichokifanya.
Sawa H, mimi nakubaliana na maneno yako. Lakini H, ukiachana na wewe kuwa msanii ambaye ulikuwa upo, lakini watu wanafahamu kwamba kuna H Baba, si ndio? Lakini baadaye ukawa umetulia fulani hivi. Attitude ni moja kati ya ngoma ambayo ilimfanya H Baba akatambulika tena upya kwamba bana H Baba yupo. Leo hii tena unakuwa unazungumza vitu ambavyo kama Harmonize kakunyonya na vitu kama hivyo, unajua watu hawakuelewi.
Hivi kutambulika manake nini? Yaani ukisema mtu alikuwepo alafu karudi, comeback yake ni nini? Si apate fedha? Sasa comeback gani ambayo haina fedha? Ulishaona dunia gani mtu comeback yake apate hata 100? Wewe kuona? Comeback yako ambayo inavunja rekodi ya East Africa, inachukua tuzo kubwa. Mnachukua tuzo kama wasanii watatu. Hiyo comeback yako anaenda kusimama mbele ya umati wa watu bila aibu na mazoezi yake ya gym, anaenda pale anaongea, yani mwanaume aliyekamilika anazungumza kwamba eti namshukuru K. Sasa K ndio umeimba naye? Alafu nasema sisi huku tukae eti tukuzungumzie eti kwamba wewe ni mtu mwema kwenye lipi? Kama wewe ulishindwa kuonyesha wema, Ukaonyesha dharau kwa watu ambao umefanya nao kazi. Acha dharau ziendelee. Sababu hakuna kitu kizuri kama hekima, hakuna kitu kizuri kama kumheshimu mtu. Hakuna kitu kizuri kama usitake kugombana na kila mtu. Mimi sihitaji kugombana na kila mtu. Unatakiwa uheshimu watu. Kwa nini anagombana na kila mtu? Kwa nini kila mtu anagombana naye? Kwa nini kila mtu anachana vibaya? Mbona uulizi MENEJA MJERUMANI yuko wapi? Mbona muulizi? Mbona muoni sasa hivi? Mbona muulizi? Mmekaa zenu kimya. Luda mpiga picha yuko wapi? Dereva wake alikuwa anamuendesha yeye kwenye ile gari yuko wapi? Mbona muulizi? Mbaunsa ngapi ameondoka pale? Mbona muulizi? Ngosha yuko wapi? Yule mwingine ndugu yake kabisa aitwa Chambo yuko wapi? Mbona muulizi? Haya, huyo Kili yuko wapi leo? Chidi yuko wapi? H Baba yuko wapi? Country Boy yuko wapi? Mbona wengi wameondoka?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. H. MENEJA MJERUMANI yuko wapi?
Ndio nikuulize wewe sasa. Nyinyi ambaye mnahangaika kila siku, Mjerumani hayupo siku nyingi, nafasi yake ndio akachukua shemeji. Kwa shemeji ndio akachukua nafasi. Sasa je, kachukua nafasi mlimlipa fedha zake? Ndio kachukua nafasi, mlifuata taratibu? Ndio kachukua nafasi huyu. Haya, yanaogopa hata kuongea.
Kwani Mjerumani aliacha au kaachishwa na yeye? Au kuna makubwa?
Jamani, hiyo ni dada yangu, namheshimu sana dada yangu yule. Alikuwa anatupenda kweli kweli. Alafu dada anafanya kazi sana. Huwezi amini. Mimi natamani yule dada kama angeenda sehemu sahihi. Anafanya kazi sana yule dada. Anachapa kazi sana yule dada. Na yule dada ndo ni kati ya watu ambao waliweza kuisimamisha pale gang kusimama, akiwa yeye Mchopa pamoja na Jembe ni Jembe. Sasa kama unakosa kujua umuhimu wa watu, huwezi kufanikiwa. Na mafanikio hayaji kwa staili hiyo. Ndio maana balozi zote zimeondoka. Hawa watu wote walikuwa muhimu kwako. Nyota yangu mimi huijui. Labda nyota yangu mimi ni ya kukusaidia wewe, afu hujui. Sasa mimi wakati nipo balozi karibia 3 4 za nguvu. Nimeondoka balozi hata moja haipo. Afu mimi sasa hivi na balozi karibia 3. Hem, piga mahesabu wakati niko pesa kupata balozi hata moja. Achana na mtu anaitwa Diamond Platnumz, Simba Dangote. Yaani kuwa naye tu mambo yote yanabadilika. Angalia H Baba sasa hivi mpya, mambo mapya, maendeleo mapya. Yaani unakuja kumuhoji msanii, hajazima gari, kasimama kwenye gari yake. Achana na kwamba unaenda kusimama kwenye gari ya mtu, gari yake. Ujiongeze. Yaani haujiongezi, yani unazungumza Diamond anapenda maendeleo. Hata umwambie Diamond sasa nimepata gari ya milioni 100, naomba tu niongezee milioni 50, anakupa. Lakini mwamba hata siku moja, hebu piga mahesabu, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, hata baskeli hakuwahi kunipa. Baskeli kupambana kote, ile vita kuu ya dunia. H yuko fronti, jasho linamtoka, mwamba yuko nyuma tukatulia. H fronti, jasho linamtoka. Uoni aibu? Uoni aibu? Afu unakuja tena eti unasema mimi simuongei H kabisa. Nyie mwacheni ongee ongee. Unaniimba kwenye wimbo, afu unasema haumuongei H. Waambie mashabiki zako wanikome. Waambie mashabiki zako wanikome, na sitaki mazoea na mashabiki zako. Kama wao ni mashabiki zako wadili na wewe. Sitaki mazoea.
Nataka kwenda kumshtaki.
Na rudia, mimi sio mtu kwenda kushtaki, mimi nashtaki kuhusu nini? Sanaa hawapelekani polisi wala mahakamani. Sanaa huwa ni sanaa, mnamalizana kupitia sanaa, sio polisi wala mahakamani. Ukiona msanii anakimbilia polisi au mahakamani, ana matatizo yake binafsi. Sanaa ni sanaa, mnazungumza na mnamaliza kupitia sanaa. Baskeli te, vitsi te, kila kitu te. Sasa ndio nini? Hata bodaboda te. Kwa hiyo hiyo ni roho mbaya. Tukizungumza mnatusema vibaya. Oh, fulani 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 fulani. Nataka niwaambie nyinyi mashabiki. Yesu mnamshabikia msanii wenu, mshabikieni. Sio mnakuja mnanitukana tukana mimi na nini. Na wakati nyinyi yote mimi ndo niliwasomba nikawahamishia huko. Sasa nimeondoka, msiondoke, mkae na hivyo hivyo. Mpate dozi. Mkae na hivyo hivyo mpate dozi. Sikaniimba kwenye wimbo. Sio mimi ndo nimeanza. Yesu mnaongea kiasi kwechi anamuongelea fulani. Kumuongea mtu na kuimba kwenye wimbo kipi kibaya? Niwaulize nyinyi. Wimbo unaishi. Interview hizo ukaamua tu kaifuta ukaweka zako pembeni huko. Wimbo unaishi. Sasa wimbo umetoka ni ukaupa gundu, hauwezi kuendelea ule wimbo. Piga gundu baya sana.
Hataki machawa kama H Baba na Mwijaku.
Yeye ndiye kuwa chawa wa Diamond. Chawa wa kwanza ni yeye ndiye kuwa chawa wa Diamond. Uongo wote, umbea wote, yeye ndiye anampekea Nasibu. Yeye ndiye alikuwa chawa. Kwa hiyo anahisi kila mtu ni chawa. Yeye ndiye alikuwa chawa wa Nasibu Abduli. Yeye ndo chawa wa kwanza wa Nasibu Abduli ni yeye.
Uongo wote, umbea wote, kila kitu yeye ndo kanapeleka. Mchonganishi yeye, kila kitu yeye. Sasa anahisi kila mtu ni chawa. We chawa wako ushamchagua, ulisema sasa chawa wako ndio mmegombana juzi na niliwaambia mtasambaratika. Tulifanya interview Mwanza nikakwambia hawa watu watasambaratika wenyewe kati kati. Tulikuwa mimi na wewe, ilikuwa Rockstemo. Nikakwambia hawa nawapa siku chache. Si hapo wamesambaratika wenyewe. Waanza kuvuana nguo wenyewe. Mimi nimewatuma. Hali ni tete. Hali ni mbaya. Wapambane na hali yao. Ndio maana leo tunaongea mimi hapa sasa hivi. Lakini wale watoto kina Chidi na Kili wako BASATA sasa hivi.
Nimeona bwana wamefika BASATA.
Kinaumana sio umeona, mmeona kwangu. Sema tumeona kwako. Semeni mmeona kwangu. Nyie mngezipata wapi? Hamwezi kuzipata sababu lazima mzipate kwa H. Sababu mimi ndio najua undani wa pale. Mimi ndio na kiini chote. Aluke afanye afanyavyo, najua kinachoendelea, chochote kinachoendelea. Sababu mimi niliishi na yeye kwa wema na upendo. Niliishi na yeye kama mdogo wangu. Hakuna kitu kibaya kama kumdhulumu kaka yako. Huoni aibu? Hivi huoni aibu kumdhulumu kaka yako? Kaka yako unamdhulumu. Afa sema namsaidia eti yule bwana yule anavyoongea pembeni sasa. Yule bwana yule hana shukrani kabisa mwanangu. Hana shukrani kabisa. Nimembeba yule, nimembeba mimi, alikuwa shapotea, yuko Mwanza huko. Mimi Mwanza nafanya biashara zangu, kupotea ni vipi? Yeye anakuja kunifuata, mimi nimetoka kutoa rumba ile. Usinakumbuka? Mariam rudi nyumbani. Sasa nimepotea nini? Shabiki kama sio wa rumba, kuna mashabiki wa rumba wanapenda rumba. Wewe ni shabiki wa Bongo Flava. Sasa haya eti amerudishwa, nimerudishwa na nani? Miko nimepotea wapi? Kuna tangazo lisema H Baba amepotea sijui anatafutwa. Wewe sikia tangazo wapi? ITV au TBC? Mwamba kapotea anatafutwa. Wapi uliona? Na picha yangu na umri wangu. Kuweni na akili timamu. Tumefanya kazi nilipe fedha zangu. Ndio Kiswahili fasaha. Umefanya kazi na mtu mlipe fedha zake. Fedha zilikuja. Unakunja unaweka mfukoni fedha zote. Au hata kama nikuchekea na kuchekea nini? Sitaki nikuchekee kinafiki. Mimi siishi kinafiki, mimi ni Msukuma OG. Nimeondoka kwa kuona kwamba unachokifanya sio sahihi na nikakwambia. Ukamtuma ndugu yako anitukane, akaanza kunizalilisha mimi na familia yangu. Wewe H anategemea hela sijui kutoka wapi wapi. Haya. Yeye juzi sikaanza kusema mambo ya ndani. Sasa mimi naye nani mpuuzi? Mimi na wao nani mpuuzi? Wao wanaanza kutulana siri za ndani. Mimi hata siri za ndani mimi sijawahi kuongea. Wajifunze kuishi na watu. Wajifunze maisha ni nini. Wajifunze hekima, busara, upendo ndio kitu ambacho kinatakiwa. Roho mbaya haijengi, roho mbaya inabomoa.
Kwani
Kaa ukijua Bongo Touch, roho mbaya inabomoa.
sawa Hechi. Kwani Hechi, yani wewe nini kifanyike sasa? Kwa sababu kila siku umekuwa ukiongea hiki ambacho kilishawahi kutokea, ni mpaka hatua gani ifikie, yani kwamba useme sasa bana nimwache Harmonize aendelee na mambo yake?
Mimi hata simzungumziaje yeye. Mimi nazungumzia fedha zangu. Kwa sababu unajua wewe tuseme wewe unaishi na mzazi wako. Hujawahi kusikia uchungu wa mzazi wako akidhulumiwa. Huwezi kuwa na uchungu siku zote. Babako akidhulumiwa au mama yako akidhulumiwa ndio utajifunza kitu. Au wewe mwenyewe ukidhulumiwa ndio utajifunza kitu. Nataka nikwambie kitu kimoja kwenye maisha yako. Dhuluma sio kitu kizuri. Dhuluma ni kitu kibaya sana. Mdogo wangu mwanajeshi. Ili nitaliongea kwa sababu nilikwambia mpaka unilipe fedha yangu ya attitude. Na nikupa mtihani mdogo tu. Nilipe chochote utakachojisikia na unachohisi kinastahili kwangu. Na kuona unasema unasifia management yako kubwa kwa mimi na management bora inafanya mimi management wanajua unaenda kupiga show wimbo ambao na mimi nahusika. Unaenda kupiga show kuna jasho langu. Unaenda kuimba wimbo kuna jasho langu. Umeperform ule wimbo kuna jasho langu. Umechukua fedha ule wimbo kuna jasho langu. Umechukua tuzo kuna jasho langu. Mimi sio mpumbavu. Mimi Mtanzania mwenzio. Unapofanya hivyo unawafundisha nini watu wengine? Kwanza anapokea tuzo tu aliongea nini? Asante K. K ndo sasa K ndo umeimba naye. Kwa sisi tutumie akili zetu, nguvu zetu na mawazo yetu uishi kupitia maisha ya watu wengine. Kama ulijua wewe unajua kuimba Afro pop, si ufanye ya kwako wengine, ya wewe peke yako.
Mbona hujatoa ngoma kama hiyo? Toa basi ngoma kama hiyo. Kama mimi ni mpumbavu sawa, mimi mpumbavu. Awilo ambaye ni kakako ni legend ambaye anaheshimika, ukamchukulia poa. Sawa, amekaa pembeni sababu yeye ulimlipa. Kukaa pembeni hana shida brother. Yule ni bro. Kwanza alijitoa sana. Hata fedha uliomlipa ni ndogo sana. Alijitoa tu kama brother. Sasa tunarudi, yule ulimlipa, mimi ulinilipa. Wengine wanakuambia nenda mahakamani kashtaki. Anayeshtaki ni yule mtu ambaye anasema nimemshirikisha fulani, ana makubaliano na mimi. Yana makubaliano na mimi. Ameenda kupokea tuzo, imeandikwaje? Mwanajeshi featuring H Baba Awilo Longomba. H Baba ni nani? Kata tuzo katikati ile, nipe kipande changu nikae nacho. Sio mali yako wewe peke yako, sio halali yako. Mimi hukunilipa. Tumefanya kazi kiudugu, kishikaji, kwamba tufanye hii kazi, baada ya hapa na wewe upate pesa. Pesa ipi sasa ambayo sasa mimi nimepata? Haya, tukifanya hii kazi na wewe upate pesa. Haya, ipi ambayo nimepata? Unidhulumu nikae kimya? Kama kuna H Baba mwingine sawa, lakini kama ni mimi, haki yangu mdogo wangu inabidi unipe.
Sawa.